Kutoa elimu kuhusiana na mfumo mpya wa hati ambao unaitwa e-ardhi, ambapo kwenye mfumo huo mwananchi anaweza akaomba hati popote alipo, anaweza akawasilisha malalamiko yake yanayohusiana na ardhi popote atakapokuwa. Lakini kwenye mfumo huo mwananchi popote atakapokuwa anaweza akaingia kwenye linki ambayo inaitwa eardhi.lands.go.tz akaomba hati kupitia mfumo huo na kujitolea control number yeye mwenyewe baada ya kuskani nyaraka zake zinazohusiana na kiwanja chake ambacho anaomba hati hiyo. Kwa anaweza akaomba hati kupitia mfumo huo ambao ni online. Akishaomba yeye, kuna hatua atafika, atajitolea ile control number 5000. Akishalipia control number 5000, moja kwa moja ule muamala wa hati aliyoomba utaenda moja kwa moja kwa maafisa wa sehemu hiyo husika. Kwa mfano kwetu ni halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo utamfikia afisa moja kwa moja wa halmashauri ya jiji la Dodoma, na yule afisa atapata message kwamba umetumia muamala fulani. Kwa hiyo ingia sasa kwenye mfumo kwa ajili ya kufanyia kazi, na yeye atakagua vitu kama viko sawa, nyaraka ziko sawa sawa, namba za NIDA. Kwa hiyo muamala atauforward kwa afisa ardhi mteule sasa kwa ajili ya kupata malipo yale ya pili sasa, ambayo ndio malipo ya umilikishwaji. Na baadaye baada ya afisa ardhi mteule kujiridhisha, naye atatoa control number ile ya pili, kumbukumbu namba za malipo ya pili ya umilikishwaji, na akishatoa baada ya mwananchi kulipa ule muamala sasa atautuma kwa ardhi mkoa, kwa kamishna kwa ajili ya kupata hati yake. Sisi kama Wizara ya Ardhi, uhusiano wetu kama wadau wa moja kwa moja wa haya maadhimisho ya anwani za makazi. Anwani za makazi ni kwa sababu sisi tunavyomilikisha kwenye mfumo pia kuna sehemu inatutaka sisi tuweke sanduku la posta na mwananchi anapopatikana. Kwa ndo ushiriki wetu wa moja kwa moja hiyo. Tunatoa wito kwa wananchi wote kuwa na anwani za makazi kwa sababu ni muhimu pia kwenye umilikishwaji wa masuala ya ardhi. Maana ili uweze kupata hati, sisi kwenye mfumo wetu wa e-ardhi tunataka tuingize anwani za mteja, anaishi wapi, anapatikana wapi, yuko mtaa gani, wilaya, mkoa. Hizo taarifa zote zinajazwa kwenye mfumo huo wa e-ardhi. Kwa hiyo ni muhimu kila mwananchi awe na anwani za makazi.